Who is your spiritual father?
Nani baba yako wa kiroho?
Who is your spiritual father?
Nani baba yako wa kiroho?
Who is your spiritual father?
Nani baba yako wa kiroho?
Because you have to know your spiritual father has some percent
Kwa sababu unatakiwa kufahamu baba yako wa kiroho ana asilimia fulani kufanya kwenye maisha yako
to perform in your life instead of God,
zaidi mbadala wa Mungu ama kumwakilisha Mungu katika ulimwengu huu.
or to represent God here on earth. You have to understand the authority that the Lord
Lazima uelewe mamlaka ambayo Mungu
has gifted your spiritual father
ameyaweka juu ya baba yako wa kiroho kwa sababu yako wewe.
just for you. Just for you.
Ameweka kwenye baba yako wa kiroho kwa ajili yako.
Because in the time of troubles,
Kwa sababu wakati unapitia nyakati ngumu, ni wakati ambao hufahamu nini cha kufanya, huna fedha, huna afya nzuri, unaomba
in the time you don't know what to do, you don't have money, no good health, you are praying, you cannot hear the voice of God.
lakini humsikii Mungu akizungumza.
You are praying,
Unaomba
and the time you are praying, the situation is becoming more worse.
na wakati unaomba hali fulani inazidi kuwa mbaya, inazidi kuwa mbaya.
It's becoming more worse. In this time,
Katika nyakati hizo,
the person that you have to run to is your spiritual father.
mtu ambaye unaweza kumkimbilia pekee ni baba yako wa kiroho.
Because your spiritual father have all the authority to speak to your spiritual blessings to be released.
Kwa sababu baba yako wa kiroho ana mamlaka kuzungumza baraka zako za kiroho ziachiliwe, na wakati huo huo anaomba kwa ajili yako ili hiyo hali hiyo iweze kupita.
At the same time, he prayed for you, the blessings must come to pass. Are you hearing me?
Unanisikia?
Are you hearing me?
Unanisikia?
So who is your spiritual father?
Nani baba yako wa kiroho?
And which position do he have in your life?
Na umempa nafasi gani kwenye maisha yako?
Because the position that you allow him to recognize
Kwa sababu nafasi unaompa kwenye maisha yako,
how he is to you
namna ambavyo alivyo kwenye maisha yako ni namna ambavyo Mungu atamtumia yeye kwa ajili yako kusababisha mambo yatokee kwenye maisha yako.
is how the Lord will use him to cause things to happen in your life. How do you use your spiritual father?
Namna gani unamtumia baba yako wa kiroho?
Are you taking him as your friend?
Je, unamchukulia kama rafiki yako?
Yes, you can take him as your friend,
Ndiyo, unaweza kumchukulia kama rafiki, lakini sio nyakati zote.
but not all the time. In a week or in a month,
Katika wiki au mwezi
you can take him as your friend less than 10 minutes
unaweza kumchukulia kama rafiki yako kwa chini ya dakika 10
within the whole month.
kwa mwezi mzima.
When it's become more than that,
Ikiwa zaidi ya hapo,
he'll be just a normal person to you.
atakuwa mtu wa kawaida kwako, kwako mwenyewe na kwake pekee.
To you yourself and to him too. And all of this is because of perceptions.
Na yote haya ni kwa sababu ya mtazamo ambao utajengeka katika fahamu zake na fahamu zako pia.
What will be created in his mind and your mind too. Because the more I get close to you,
Kwa sababu namna ambavyo anakuwa karibu na wewe
is the more you get to be used to me.
ndivyo ambavyo anazidi kutumika kwako,
Is the more you get to be used to me.
ndivyo ambavyo unamzoea pia.
Ndivyo jinsi unavyonizoea. And the time you get to be used to me,
Na wakati ambapo umemzoea,
even the time that I have to prophesy to you,
na hata inapofika wakati anatakiwa atoe neno la kinabii kwa ajili yako,
even the time that maybe I'm in my prayers
hata wakati ambapo yuko katika maombi
and I want to mention your name before Lord.
na anatakiwa ataje jina lako mbele za Mungu,
I can mention, of course,
anaweza akataja jina lako ndio,
but how do I mention it?
lakini namna ambavyo analitaja,
I can say, oh Lord,
anaweza akasema Mungu wangu,
please bless Glady.
samahani, mbariki Gladi,
Mbariki, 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 mbariki.
bless, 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 bless.
But after there,
Lakini baada ya hapo hakuna kinachotokea.
nothing happened. But maybe I can pray to Naomi,
Lakini anaweza kuomba kwa ajili ya Naomi,
because the way she take me and respect me,
kwa sababu namna ambavyo anamchukulia na kumheshimu,
I can kneel down before God
anaweza kupiga magoti mbele za Mungu na kulia nikiwa na uchungu,
and crying with passions, that Lord, bless Naomi.
Kwamba Mungu bless Naomi, bariki Naomi, badilisha hali yake katika jina la Yesu.
Let her life change. Let the situation change. In the name of Jesus. You will meet after those prayers.
Baada ya maombi hayo mambo yanabadilika, kwa sababu namna alivyoomba, namna ambavyo unachukulia.
Things are going to change. Because how do I pray? Is the way you are taking me.